Gari ya kubeba wagonjwa yenye thamani ya shilingi milioni 200 imetolewa na Wizara ya Afya kwa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere ya mkoani Mara, huku zaidi ya watoto 400 wakizaliwa toka Agosti 31 ilipoanza kufanya kazi katika kitengo cha mama na mtoto. Akizungumza wakati wa kupokea gari hilo, mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema wataendelea kuboresha hospitali hiyo iweze kutoa huduma nyingi zaidi ikiwemo upasuaji, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Joakim Iyembe amesema uwepo wa gari hiyo ya wagonjwa utasaidia utoaji wa huduma kwa urahisi zaidi.
Hospitali ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ina ambulensi yake mahususi na huduma zinaendelea na tunaendelea kuboreka katika huduma, na tunamshukuru Rais Magufuli na serikali yake na Wizara ya Afya. Mabaki kidogo ya kwenye huduma za theater ambazo zimeshaanza na sasa tuko kwenye kukamilisha huduma ya dialysis. Tuko kwenye kukamilisha huduma ya dialysis kwa maana ya matatizo ya figo na kadhalika.
Ni ambulance ya kisasa kabisa. Kama mlivyoona vifaa vyake ni vya kisasa. Maana yake ni kwamba hapo hata ukiwa na surgeon mle ndani, kama inalazimika, basi anaweza akafanya procedure yote mle ndani. Na tulikuwa tuna changamoto, tumekuwa tuna magari makuukuu kidogo hizi ambulance ambazo zina gharama kwenye services, zinaharibika mara kwa mara, unaweza kuwa na utoaji wa huduma ya afya katika mkoa wetu.